Alichukua mawe matano Daudi. Hizo ndizo silaha tano zilizoandaliwa kumuua. Hizo ndizo silaha tano zilizoandaliwa kumuua. Jiwe la kwanza imani, imani. Jiwe la pili tumaini, tumaini. Jiwe la tatu maombi, maombi. Jiwe la nne utiifu, utiifu. Jiwe la tano ni neno la Mungu, ni neno. Jiwe la tano ni neno la Mungu, ni neno. Ndio maana nasema usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu, usifiwe. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe. La, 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 la. La, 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 la. Usifiwe Yesu, usifiwe. Uhimidiwe Yesu, uhimidiwe. La, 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 la. La, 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 la. Baba, nimekuja kusifu jina lako. Ulishinda vita ya wana wa Israeli dhidi ya Misri. Japo waliandaa vita kwa masharti ya kwamba watamchinja mwana kondoo usiku na watamla haraka haraka huku wakifunga kamba viunoni mwao, na watamla na mboga za uchungu huku wakiwa na fimbo mikononi mwao, na watachukua damu watapaka kwenye vizingiti vya nyumba zao, ili atakapokuja mwana wa Adamu na kuweza kuona alama hiyo ya damu atapita juu. Na hiyo ndiyo maana ya Pasaka, kupita juu. Usifiwe Mungu kwa sababu ulishinda vita ya wana wa Israeli. Pia nikikumbuka katika mji wa Ashdodi na Ekroni, baada ya Wafilisti kuteka sanduku la agano huko Ebenezeri, walilichukua wakaliingiza ndani ya hekalu ambao alikuwa akiketi Dagoni. Ila kwa kuwa Mungu hakupendezwa na hilo, alijidhihirisha, akaonyesha nguvu zake, akamwangusha Dagoni. Wafilisti walipoona hayo, walichukua sanduku wakalihamisha mpaka mji wa Gathi. Na kwenye mji huo Mungu hakunyamaza. Aliendelea kupiga watu majipu. Na Wafilisti walipoona ya kuwa Mungu amepiga watu majipu, walichukua tena lile sanduku wakalihamisha mpaka mji wa Ashdodi. Na hata hivyo tena Mungu hakunyamaza. Aliendelea kuua watu katika mji huo wa Ashdodi, na nchi jirani waliathirika. Vilio vikasikika nchi nzima mpaka mbinguni. Na hizo ndizo ishara za nguvu zako kwa wale wasioamini. Ndio maana mimi leo nimekuja kutangaza rasmi nguvu zako, ili wasioamini wapate kukuamini kupitia wimbo huu. Usifiwe